Tulikuwa airport wakatuletea hii maneno ati wazee wamekaa huko wamesema lazima wafungue geti hii. Mimi mwenyewe niliwakataza. Wakaniambia tu wamesema ati kama Cyrus haingilii kule nyuma wataenda. But unfortunately we didn't have any elder from here. But anyway, sasa vile mimi najua, mimi hapana mtoto. Cyrus is not a child. Yeye hapana mtoto, ana boma yake na watoto wake na wajukuu. Akifika kwa boma kama hapa, anaingilia kwa geti yake, anaingizwa ndani ya nyumba kwanza,
Correct.
ndani ya nyumba yake, wazazi wa watoto wake na familia yake wanafunguliwa mwili, wanaangalia kwanza familia peke yake ndani ya nyumba.
Yes, tumekubali chairman.
Alafu tukishamaliza maneno ya familia, that's when we can now ask, kuna mahali pengine ambapo watu wengine wanaweza kufanya viewing au namna gani?
Hivyo.
Let us have order. Na tafadhali, hii kimila ambayo mnasema tricky ilikuwa kimila ya zamani ya Waluhya kutoka hata kwetu kule walikuwa nayo, but nobody is doing it anymore. Hawa watoto wanajua kimila, wanataka kutufikirishia watoto wao baba yao kwa msitu huko, watajua ni nini, kwa nini inafanyika. Na sisi tuko hapa watu wazima ambayo walikuwa na Silas kwa miaka na miaka. Please. Na mimi naambia vijana, vijana yuko hapa, vijana wa Silas yuko hapa.
Wako wako.
Ele. Na wazee hata kuna hapa kuna ile ndugu ya Cyrus mkubwa yuko wapi?
Alfayo.
Ndugu ya Cyrus mkubwa yuko hapa.
Size kidogo bro.
Iko madada ya Cyrus hapa. Please don't allow to be pushed na mila ambayo hamjui. Tafadhali don't. Tupeleke Cyrus kwa njia mzuri. Tumepanga hivi vitu vizuri, watu wote wametoka, wazee wametoka, Waluhya wote wamejitokeza kusindikiza Cyrus. Na tutakuja kuonekana kama sisi ambayo tuko hapa sisi ni wajinga, watu ambao hawajui kitu gani. Kwa hiyo sasa ile kitu itafanyika, driver utasogeza gari pale.
Chairman, tutatolea tu hapa.
Tutatolea hapa, eh?
Yes.
Wabebe polepole, msimamishe, tengeneza kule ndani mahali meza ambayo ataweka mwili yake.
Kila kitu sawa.
Tutaweka pale, na tafadhalini watu ambaye sio
Sio jamii, familia ya Cyrus.
home ya, tafadhalini msije mkasukumana kuingia ndani ya nyumba.
Tafadhali mrudi nyuma. It's only the family that
Chairman, I want to caution the Tirikis who have come here. Wale wanataka kuharibu matanga ya Silas. Kwa dakika moja.
Tafadhali msije.
No. Hatutaki.
Mheshimiwa CJ alikuwa amekuwa rafiki yangu mkubwa kabisa, alikuwa kuwa baba wangu wa kisiasa. Ningependa kusema kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wauguzi wote Kenya, nimeleta risala za rambirambi kwa kumpoteza shujaa kama CJ. Mimi ningependa kutoa ushuhuda. Nilimjua CJ kwa muda mfupi sana, lakini kwa safari yangu ya siasa ningekiri kwamba hakuna mwanasiasa amenisaidia kwa upande wa fedha na mawaidha kuliko CJ. Nilipoenda kuanza safari ya siasa, aliniita akanipa milioni 1. Kabla wiki 2 kuingia siasa akanipa milioni 4. Last week tarehe 26 akanitumia shilingi 250,000. Hiyo si alikuwa mume, na alikuwa ameniambia, tulikutana naye Hamisi, Akaniambia sasa wakati wa Mluya kutawala Kenya umefika. Mimi hela zangu zimefika. Kuanzia mwaka ujao, kuanzia February, nitakuwa nakupa milioni 1 kila mwezi ili wewe utafute kura na ulete heshima kwa chama. Hiyo ndio ilikuwa maono ya huyu jamaa. Na mimi nasimama nikisema kwa heshima nilimpa kama kuna mbinu yoyote ambayo inaweza tumika, hata kama ni hiyo tochi mnazungumzia, weka tochi na kisu na kila kitu, walishe boot, tutafute haki wanaua viongozi wetu. Mimi nilikuja kuniua na hivi, mimi na Mungu nikatoroka, nikawaachia, wakachukua kiti wakaenda naye, lakini mimi nilikuwa mshindi. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kama wazee wa mumeamua muweke tochi na kisu, yule anatetemeka na kuhara. Kwa nini anatetemeka? Kwa nini anatetemeka? Ukweli usemwe, si ndio? Kama ni tochi iwekwe, si ndio? Kama ni kuweka kwa kisu kwa mkono iwekwe, si ndio? Kwa sababu hatutakubali kama Waluhya. Hatutafika wakati wa kuona ndume ume pesa, taka watu waende mbele, nafasi yetu wanakung'oa. Si bwana, mtu hawezi kufa hata airbag sijatoka. Wewe unaweza kupata accident na airbag haijatoka kwa Mercedes jamani. Hatuwezi kubali kudanganya. Mimi wazee wa Tiriki, mfanya hayo maneno, tunataka hao wakora tuwajue. Mungu awalinde, asanteni.
Asante.
Mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa hii familia, kwa sababu hii familia ya CJ mimi niko na uhusiano wa kipekee nao. Kuna mmoja wao ambaye alikuwa classmate yangu, na tangu vile haya mambo yalitendeka tukaongea, na nikasema lazima nije nitoe rambirambi zangu. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na rambirambi za wana Trans Nzoia ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa. Lile ningependa kusema kwa yule ambaye amelala, CJ alikuwa shujaa, shujaa wa Waluhya. Mimi nimekutana naye mara mbili tu kwa maisha yangu. Mara ya kwanza kama sijaanza siasa, na akanipa mawaidha. Mara ya pili nikiwa waziri wa afya, wakati nilikuwa nasumbuliwa na madaktari, Mheshimiwa CJ alinipigia simu na akaniambia, wewe ni daktari, inaendelea, huwezi kuyaelewa, lakini hii siasa, kwa sababu wewe kama mtoto wa Kiluhya, mtoto msichana, umetuinua kama Waluhya, umetuweka juu kama watu wa kufanya kazi. Kwa hivyo hii ni upepo tu, lakini ni mambo ya siasa, itapita. Lakini wewe ujipange. Yeye alikuwa mkubwa, akaniambia hii kiti au kwa wewe jipange. Na kuanzia hapo mimi nikaanza kujipanga, na ni kama alikuwa amesoma ya mbele. Hiyo kiti sikukuwa nayo muda mrefu. Watu walikuja kidogo kidogo Kiswahili, wanaimba wimbo, wanaanguka na vitu. Nikafikiria ni sufuria watu wanaanguka nazo, kumbe hata kiti yangu mimi kama waziri nikaanguka nayo. Lakini Mungu ni nani? CJ alikuwa amejipange, kwa hivyo nimejipanga. Sasa mimi ni balozi, lakini hapa Trans nitakuja tupangane tena. Vile naona watu wameketi hapa, huyu Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa, mkutano wangu wa siasa wa kwanza tulifanya kwa boma yake. Mheshimiwa Fred Gumo ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Noah Wekesa ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni kiongozi wetu wa siasa. Kwa hivyo we must create an environment where sisi wote, jamii zote za Trans Pamoja. Mimi naenda kuomba Mwenyezi Mungu akaweze kujaza roho ya mwenda zake CJ mahali pema. Lakini vijana, si mmejua fomu ni gani? Asanteni sana.